Watazamaji wangu, leo imekuwa siku adhimu sana kwangu. Nimefikiwa hapa na ndugu yangu Omar Kasim Kibasila. Nani asimjua Kibasila? Na nimefurahi yeye Sheikh Omar hakuja mikono mitupu, kaja na zawadi kubwa kwangu. Kaniletea picha ya babu yake Chifu Kibasila. Sheikh Omar, karibu sana.
Asante, asante.
Na picha hii ipo kwenye kalenda tena ya mwaka huu, na Kibasila mwenyewe mwama ndio huyu, alinyongwa mwaka 1905 hapa hapa Dar es Salaam, wakati Wajerumani wanashughulishwa na vita vya Majimaji.
Ndio. Kweli kabisa.
Si kila siku unakutana na vitukuu vya machifu. Leo maktaba imepata bahati kubwa sana kuwa Bwana Omar Kasim Kibasila inaye hapa kwa mara nyingine tena. Bwana, nakukaribisha, karibu bwana.
Asante sana, asante sana mzee.
Sheikh Omar, wewe ndo mzungumzaji mkuu, wewe ndo utatuzungumzia habari unazojua kuhusu babu yako,
Ndio. Sawa kabisa.
na tumeshughulishana sana katika hili.
Ni kweli.
Kuwa mimi ni kuwa kuna baadhi ya mambo umenieleza, nikasema basi ngoja na mimi nitafute, lakini habari za Kibasila ndogo sana, hazijulikani. Na sishangai mimi, sishangai kwa sababu ndio historia yetu ndio ilivyo.
Ndio. Kweli kabisa.
Sasa ukumbi ni wako, unihadithie habari za Kibasila kama ulivyozipokea kutoka kwa wazee wako.
Kutoka kwa wazee wangu. Sawa sawa.
Naam bwana, karibu bwana.
Asante, asante. Mimi pia naomba nishukuru kwa kukutana na mzee wangu, maana mimi ni mmoja ambao nakufuatilia sana mzee wangu. Nikupe hongera zako, unafanya vizuri sana.
Asante, asante bwana.
Kama ulivyoeleza hapo mwanzoni, naitwa Omar Kasim Kibasila.
Naam,
Ndio, mimi miongoni mwa nimetoka katika familia ya Chief Kibasila.
naam,
Ndio, baba yangu anaitwa Kasim Mohamed Kibasila.
naam,
Babu yangu anaitwa Shomal Mohamed Kibasila.
naam,
Na ambaye anamfuata anaitwa Jumbe Shomali Kibasila. Mara nyingi sisi familia yetu tunarisiana majina.
naam,
Majina yetu yanakuwa ya kurisi. Hata hapa tulipo kwenye hiki kizazi chetu, majina ya babu yetu kuna watu wamealisi.
naam, naam,
Ndio, kuna babu yangu anaitwa Hadoswa Kibasila, kuna ndugu yangu anaitwa Shomari Kasim Kibasila.
naam, naam, naam.
Majina yetu ni ya kulisi kiukweli. Huyu mzee Kibasila tunamzungumzia leo, Chief Kibasila.
Unajua chifu, usimwite mzee bwana, sema Chifu Kibasila.
Ndiyo, ndio. Chief Kibasila tunamzungumzia leo ndiyo alikuwa kiongozi wa kale kipindi hicho cha zamani, mwaka 1905 kurudi nyuma huko.
Naam, naam. 1905 umeniambia ndio.
Amenyongwa karne ya 19 amenyongwa.
Taibu. Naam,
Kwa hiyo yeye kwanza ana sifa mbili, karne ya 20.
karne 20 hiyo, karne 20. Naam,
Ana sifa mbili. Huyu mzee Kibasila ni miongoni mwa tajwa hapa Dar es Salaam, wao ndo walioanzisha mji wa Mzizima.
sadakta.
Alikuwa Digalu Hadoswa Kibasila ndiyo huyo chifu, na alikuwa na familia ya Pazi.
Digalu,
Digalu Hadoswa Kibasila, Mzaramu mwenyewe.
Mzaramu mwenyewe huyo.
Chimbu chimbu yao ilitokea maeneo ya Uluguru, wakawasindikiza Warabu. Baada ya kuwasindikiza Warabu wakaja mpaka Dar es Salaam. Kufika Dar es Salaam, Warabu wakavuka kwenda Zanzibar.
Naam,
Digalu na familia ya Pazi Kibasila na familia ya Pazi wakabaki Kivukoni pale.
naam,
Baada ya kubaki Kivukoni, wakaita familia zao, wakaanzisha mji unaitwa Mzizima.
naam, sadakta.
Baada ya kuanzisha mji unaitwa Mzizima, wakampa uongozi mzee Chief Kibasila, ni Digalu Hadoswa Kibasila.
Naam,
Ndio alikuwa kiongozi wa Wazalamu hapa.
naam.
Akaendelea kuongoza
Hapo unazungumzia maeneo ya Kivukoni yale. Naam.
Kivukoni. Ndio
Na wakati huo pale wakati huo unachukua picha ni kuwa ni majahazi Na mchanga tu, minazi, labda na miembe, mikorosho, hakuna chochote pale.
Na mchanga. Ndio. Swadakta ni kweli.
Naam.
Ndio kipindi hicho mji unaanzishwa.
Naam.
Lakini huyu mzee Kibasila au Chief Kibasila hakuwa na mji huu tu peke yake.
Naam.
Alikuwa na mji ambao unaitwa Kisangile Bomani. Yeye wakati anafanya harakati zake hapa Dar es Salaam au Mzizima, lakini alikuwa na sehemu mji wa kujificha upo Uzaramoni.
Kisarawe.
Kisarawe.
Kisangile.
Kisangile.
Naam.
Na hili jina la Kisangile lipo katika vitabu vyetu kwenye maktaba ya Dar es Salaam, limetajwa pale.
Kwenye ramani.
Ramani.
Naam.
Ipo huko kwamba huyu mzee anafanya harakati zake, lakini kukitokea kuna changamoto anapoenda kujihifadhi ni Kisangile.
Kama harakati gani zilitokeza kumfanyia kibida Mzizima?
Kulikuwa labda pengine alikuwa na nini huku, kulikuwa na ngome yake na huku kulikuwa na ngome yake.
Ngome ipo mpaka leo Kisangile?
Ipo.
Ipo.
Ipo. Ni ngome.
Tunaweza tukapata picha yake.
Picha yake mnaweza mkaipata.
Okay. Wewe ndo wa kutupigia.
Ipo, nimerekodi. Ipo. Kwenye hilo eneo.
Ikoje ngome?
Ngome sasa hivi imebaki ni nyumba kama ya kale.
Nyumba ya kale.
Japokuwa haipo kwenye historia ya Kitanzania huko.
Na wamefanyia tasjila kuwa hii nyumba isiguswe.
Hapana.
Ala. Kwa inaweza kapotea ile nyumba Sasa mmewaambia watu wa makumbusho?
Hapana. Kabisa. Hakuna iko kitu. Ni kweli sisi tulijaribu kufika makumbusho. Mimi ni miongoni nimefika makumbusho. Nikajaribu kutafuta njia ya jinsi ya kuweza kutusaidia
ile nyumba
isiwe kwenye hali mbaya.
Sasa hivi naamini maana nadhani ilikuwa ngome kubwa.
Ndio.
Lakini nakwisha kidogo kidogo. Maana nakwambia hivyo kwa sababu nimeiona ngome mimi ya Chifu Mkwawa, mtu wa Mkwawa.
Ndio.
Kalenga. Lakini hiyo kwanza ilipigwa.
Ndio.
Lakini mpaka leo unaweza kuona ile nani, unaweza kuona yale mawe waliojenga. Na nachosikitika ni kuwa hayatunzwi.
ndio
Yale mawe yangetunzwa ile ngome, lakini kwa mwendo huu unakwenda mvua nini, mwisho itakuwa ile ngome hata mahali pa kutizama kwa hapa, hii ndio ilikuwa inapita ngome ya Sasa ndio hebu niambie hiyo yenu.
Inasambaratika. Ni kweli, ni kweli. Sasa sisi ngome yetu bado ipo hai, na kama ulivyoelezea wewe mzee, na sisi pia ilipigwa hiyo ngome.
Naam. Naam.
Waliipiga Waingereza. Maana kati ya Chief Kibasila mpaka anatokewa kunyongwa au anafikiwa kwenye kunyongwa, Chief Kibasila alikuwa kwanza ni mkarimu.
Naam.
Yaani ni mkarimu mno katika watu ambao wanatupa historia yake. Hasa hasa mimi nilipata historia yake kwa wazazi wangu.
Naam.
Kwamba Chief Kibasila alikuwa ni mtu mmoja mkarimu mno. Yaani kwanza kodi yake ilikuwa kulipa, ukimpa ugoro yeye umelipa kodi.
Naam. Naam.
Sijui unaufahamu ugoro?
Naufahamu ugoro, ufahamu, naam.
Kwa hiyo tumbaku inasagwa inakuwa unga unga.
Tumbaku ile. Sasa inakuwa inasagwa na kuwa unga.
Kwa hiyo mara nyingi yeye kodi, kama umekosa labda vitu vya vyakula nini, ukimpa ugoro mmemalizana kodi yake.
Naam.
Sasa
Sheikh Omari, hebu niambie, hili jina Omari halina uhusiano wowote katika majina yenu kwa ya kina Pazi?
Lina mahusiano. Sisi kwenye familia yetu majina yetu tunalisi.
Naam.
Na hili jina langu la Omari nimelilisi kutoka kwa mababu zetu huko.
Naam. Omari alikuwa nani?
Yeye alikuwa ni mtoa taarifa kwa Chief Kibasila. Omari Jumbe Kibasila, huko miaka 100 iliyopita.
Aha. Huko miaka 100 iliyopita hiyo.
Yaani taarifa nyingi za Chief Kibasila alikuwa anapewa na Omari.
Okay, kama taarifa kama ni vipi?
Labda kuna vikao.
Naam, naam.
Labda kuna tatizo lolote ambalo linatakiwa limkute Kibasila, basi huyu limfikie Kibasila, Chief Kibasila, basi huyu Omar ndo anahusika kwenda kumwambia Chief Kibasila.
Naam, limfikie. Ala, Ndio wewe ukapewa jina lake.
Na mimi ndo nimepewa jina lake.
Oh, asante sana bwana.
Hili jina lina kumbukumbu kubwa sana kwenye familia yangu.
Na unasema kuna sehemu amezika watu.
Chief Kibasila
katika ngome alikuwa sehemu ya kuzikia.
Chief Kibasila ana sehemu amezika watu.
Jamaa zake itakuwa.
Jamaa zake ni askari wake pamoja na familia.
Ala.
Wapo
Wapi yako haya makaburi yako wapi?
Kisangile Bomani.
Kisangile Bomani. Yanatunzwa haya?
Hayatunzwi. Na hilo kaburi ni kubwa. Unaweza ukakuta kaburi linafika kama sebrei.
Okay, moja.
Au kama, yani sehemu kubwa amezikwa mtu huyo Lakini walikuwa wanazika kwa makafara.
Kwa hiyo ni sehemu kubwa mmoja.
Walikuwa wanazika kwa makafara makubwa, kwamba anazikwa na ng'ombe mzima.
Na ndio maana hata Chief Kibasila aliponyongwa hakufa kwa kamba moja. Kamba tatu ndio zilimemuua. Alinyongwa mara ya kwanza, wakajua amekufa, akashushwa.
Ana hema.
Anahema na akatoa, akajaribu kuongea. Akapandishwa tena kunyongwa, akufa. Baada alivyoacha usia, ndio Chief Kibasila akafa.
Usia gani alitoa?
Alisema kwamba uongozi huu ukitoka kwangu uje kwa mwanangu, ukitoka kwa mwanangu uje kwa mpwa wangu. Ulivyotoka kwa mpwa wake ndio nchi imekuja kutawaliwa.
Wow. Tumepata utawala na uchifu tumeua.
Tumepata utawala.
Huyo wa mwisho Kibasila, huyo Kibasila wa mwisho ni nani?
No, uchifu Hapana, alisema utawala wake wa mwisho uende kwa mpwa wake.
Huyo mpwa wake hakupata yeye.
Aliupata.
Anaitwa nani huyo?
Anaitwa Kikombwe.
Kikombwe nani?
Sikumbuki majina yake yote matatu, lakini familia yake ndio yu hai.
Yu hai?
Lakini yule mwenyewe amefariki, huyo Ndewa.
Yeye mwenyewe amefariki.
Maana kipindi hiko kutoka uchifu kulikuwa kinaitwa Ndewa.
Hao mna picha, unazo picha zote za hawa watu hawa?
Hawa watu picha zao sina, ila kijijini zinapatikana.
Tafuta hivi vitu vihifadhi basi bwana.
Sawa. Inshallah.
Asante bwana.
Alikuwa na vita vyake, alikuwa yeye na Mjerumani.
Ina Mjerumani.
Mjerumani alikaribishwa na Kibasila kwake.
Taibu.
Baada ya kukaribishwa na Kibasila, wakati amemkaribisha, alimkaribisha
Una maana Wajerumani. Ukisema Mjerumani mtu anaweza kudhani ni mtu mmoja.
Wajerumani, Wajerumani aliwakaribisha Kibasila.
Wajerumani. Naam.
Baada ya kumkaribisha wakaanza kuwakaribisha, wakaanza kumgeuka Kibasila baada ya kupewa ule mji.
Kuwakaribisha. Aliwaita pale.
Wao walikuwa wamekuja katika safari zao, wamekuja wakafika kwa Chief Kibasila, wakaomba hifadhi pale.
Naam. Naam.
Bwana tunaomba, ilikuwa ni jeshi, wakaomba hifadhi.
Na bila shaka itakuwa ni jeshi la.
Baada ya kuomba hifadhi kwa Chief Kibasila, wakaanza kumgeuka Chief Kibasila baada ya kuona ule mji wake, hiyo Kisangile Bomani ni sehemu nzuri kimbinu za kivita.
Unasema ni kilima.
Ni kilima.
Ilikuwa na talii ni sehemu zote tumepitia, wanasema ni kilima kubwa. Wanaweza kuona yule anakuja.
Yule anakuja Basi
Wakataka kujenga boma pale.
wakaanza kumbadilika Chief Kibasila. Kwa hiyo Chief Kibasila alivyogundua kwamba kuna itilafu kati yao, akakimbilia Dar es Salaam
Mzizima.
Mzizima, akarudi huku. Baada ya kurudi huku, hapa alikuwa maisha yake alikuwa Keko Toroli kule kunaitwa shule ya Kibasila kule, unafahamu?
Na alikuwa wapi, sehemu gani hapa? Keko Toroli. Ndio alikuwa kukaa pale pale, ndipo alikuwa anakaa.
Maeneo ya shule ya Kibasila pale ndo ilikuwaga ngome yake nyingine kama ikuru yake. Na ndio
Kumbe ile kuita ile Kibasila kukosea.
sadakta ndo majina yanapokuja hapo nakupa maana. Kwa hiyo pale unapoiona ilipojengwa shule ya Kibasila maarufu, ndipo Chang'ombe, ndipo kulipokuwa na ngome yake nyingine ambayo kama sehemu ya kujificha.
Maarufu. Chang'ombe pale. Naam.
Kwa hiyo akakimbilia huku Dar es Salaam. Wajerumani wakaendelea kutoza kodi kwa wananchi wake na kuwapatia kazi ngumu. Lakini Kibasila bado alipambana kuona atakwamuaje wananchi wake, kwa sababu wananchi wanaendelea kutumika kwenye kufanyishwa kazi ngumu na kulipa kodi kwa
Nasema nasikia walikuwa wakitoa sijui rupia 2 kwa kazi ya siku nzima, na rupia 2 papa inachukuliwa kodi, ilikuwa mtu kafanya kazi bure.
ndio zinachukuliwa, inachukuliwa kodi, amefanya kazi bure. Na pia kulikuwa na wanasema ukifanya makosa, kulikuwa na kiboko kimoja kinaitwa henzerani, sijui kile kiboko
Henzerani. Wanasema ukipiga inatoka na
kinatengenezwa na ngozi, inatoka na nyama. Kwa hiyo wazee wetu walipitia katika harakati ngumu, mateso hayo.
mateso hayo. Naam.
Kwa hiyo Kibasila alijitahidi tena kuunda jeshi kwa ajili ya kupambana nao, lakini kwa bahati mbaya ilishindikana.
Naam.
Kushindikana kwake baada ya kuna watu wanaitwa maliwali.
Naam.
Maliwali sijui kinini sasa, sasa hivi machawa wanaitwa.
Maliwali. Hawa maliwali wanakuwa kama mahakimu.
Maliwali ni mahakimu
Kama mahakimu manake wanatizama wananchi na kutatua matatizo yao yote.
Ndio. Kwa hiyo wale walinunuliwa na Mjerumani.
Aliwahonga.
Aliwahonga kwa sababu wale walikuwa ni Waswahili, Yani wa Afrika wa huko, yani tuseme Wazaramo.
Naam.
Walihongwa wale, wakasema bwana, sisi tunamtafuta Chief Kibasila. Tumefanya harakati zetu zote na yeye ndo inakuwa kama kikwazo kwa upande wetu.
Ngoja nikwambie bwana, ukata kauli, nataka niongeze maneno yako upate nguvu zaidi.
Ndio. Ndio, ndio.
Hiyo ndio ilikuwa hila kubwa Ujerumani.
Ndio.
Hata huko Kilimanjaro kwa Wachaga, Mangimeli walimpata hivyo hivyo.
Ndio. Ni kweli.
Walipomuona kuwa hawawezi kumkamata, waliwatafuta wale watu jirani yake watoe siri, na walikuwa wakiwaunga pesa.
Ndio.
Endelea bwana
Ni kweli. Basi kama hivyo wakahongwa pesa, wakamrubuni Chief Kibasila, wakamwambia bwana, Mjerumani yupo tayari kukaa chini kumaliza tofauti zetu, tufanye mazungumzo.
kufanya mazungumzo.
Chief Kibasila kwa sababu ni watu waliomfuata, anawafahamu na anajua hawezi kumgeuka.
Unajua kwa majina?
Alikuwa Chaurembo, majina yake alikuwa Chaurembo, nalikumbuka hilo jina moja tu kwenye historia mzee alivyonihadisia, alinitajia majina mawili lakini
Chaurembo ni familia kubwa mpaka leo hapa.
ni wapo hao.
Ni familia kubwa ya Wazaramo.
Familia kina Chaurembo, hao ndo waliomgeuka Chief Kibasila. Basi wakajaribu kuonesha ushirikiano kwa upande wa Wajerumani, akamwambia bwana, huyu mzee kweli yupo tayari kukutana na nyinyi.
Chifu, usiseme mzee bwana.
Chief
Huyu chifu bwana.
Kibasila yupo tayari kukutana na Wajerumani. Ndipo Wajerumani wakatoka kule Kisangile Bomani wakaja Dar es Salaam. Maeneo waliokutania ni Kamata, Dar es Salaam.
Pale.
Dar es Salaam hapo maeneo ya Kamata. Na mzee Kibasila baba yangu Kasim Kibasila aliniambia kwamba maeneo ya hiyo Kamata, lile jina la Kamata baada ya kukamatwa Chief Kibasila ndio ikaitwa jina Kamata.
Hapana. Nadhani inaweza kuwa watu wanachanganya. Kamata ni kampuni ya mabasi Tanzania.
Ni kweli.
Na imeitwa Kamata kwa sababu pale zamani kulikuwa na DMT, Dar es Salaam Motor Transport.
Transport.
Sema imesadifu tu, imesadifu ya majina kuwa Kibasila pale ndio aliponyongwa.
Ndio. Aliponyongwa.
Sasa watu wanasema Kamata, hapana, lakini haina uhusiano wote na haya.
Kamata Kamata. Lakini sawa. Basi walikutana
Hilo nimeliona DC Jokate ameeleza katika, yeye kaandika historia ya Kibasila.
Joketi. Ndio.
Lakini hili sikubaliana naye kwa sababu hapakuwa panaitwa hivyo. Pale ni ile ni sehemu ya gerezani ile.
Ni kweli. Kweli kweli.
Lakini pale ni hapakuwa na panaitwa Kamata. Ile ilikuwa ni eneo la gerezani. Endelea bwana.
Kwa hiyo kipindi hiko cha kale walikubaliana wakutane hapo, wakamkamata Chief Kibasila.
Pale.
Kamata.
Yeye alikuwa na nyumba pale.
Kamata. Hapana, Kamata ke.
Pale ilikuwa ni sehemu walikubaliana wakutane pale.
Walikubaliana kukutana pale.
Kwa hiyo yeye alitoka Keko akaja pale.
Lakini akatoka Keko kule kwenye maficho yake ambayo sehemu akaja pale.
Naam, akaja pale.
Maana kipindi hicho yeye ndo alikuwa ndio chifu wa hii wote Mzizima.
Naam.
Dar es Salaam hiyo alikuwa chifu.
Naam.
Kwa hiyo maeneo yale ya Kamata almaarufu alikuwa mtu akifanya makosa wanaenda wanamwadhibu pale.
Naam.
Kwamba basi baada ya kufika pale Kibasila akawasubiri Wajerumani, walijua kweli kwamba tunahitaji tuweke jambo sawa ili tuweze kuendelea na maisha mengine. Kufika pale Wajerumani wakamkamata, akamwambia bwana, kutokana na umekaidi vitu ambavyo tunavyotaka sisi, tunakunyonga.
Adhabu yako ni kifo.
Adhabu yako ni kifo. Kweli akasema sawa, kama mpo tayari kuninyonga, lakini sipo tayari kuona wananchi wangu wanateseka au kuongozwa na rangi nyeupe.
Na wakati huo unaweza kukisia, mzee amekwambia alikuwa na umri gani Kibasila?
Hapana, sikuwezi kukisia kwa sababu ni eneo parefu.
Lakini ukitazama picha hii, hii picha si kama anaonekana mtu mzima sana, lakini anaweza kuwa labda miaka ya 60 kama hivyo kutokana na hii picha.
Kweli kweli inawezekana.
Endelea bwana.
Basi wakakubaliana mzee wa mnyonge. Katika kunyongwa kwake yule mzee, kulikuwa na mwembe mkubwa.
Maana walikuwa wananyonga watu kwenye mwembe, alikuwa anaitwa Mwembe Kibasila hapo, baada ya kunyongwa yeye na akazikwa hapo hapo.
Mwembe Kibasila ulikuwa unaitwa baada ya kunyongwa yeye. Na
Basi
kwa japo hapo ule mwembe upo,
haupo tena, kaburi lipo.
kaburi lake lipo, na mnakwenda kupiga fata.
Nashukuru Mungu, mwaka huu tulienda kupiga fataha. Ni jambo jema, maana kaburi lake tumelihifadhi, lakini hatuna mamlaka nayo lile kaburi kwa sababu lipo chini ya jiji.
Kaburi lake mmelihifadhi
Na hata hivyo hawalitunzi lile kaburi na halifahamiki kama la mtu ambaye alikuwa chief wa area hii, sehemu Mzizima.
chini ya jiji. Jiji wanalitunza. Alikuwa chifu wa sehemu hizi za Mzizima.
Yani ni kama kaburi la, yani tuseme ni kaburi la binadamu lakini halithaminiki.
Nyinyi manake hamwezi hata kulipalilia, kuliweka vizuri, kusafisha. Mnaruhusiwa hilo?
Kiukweli kusafisha mwaka huu ndo tumeenda. Kwa sababu cha kwanza tumesafisha na tumesoma dua.
Mkasafisha, hawazuii kusafisha, lakini kibao kipo kuonyesha ile inaita mashahidi.
Hawakuzuia kiukweli. Hapana. Hapana. Nitawaonesha picha yake.
Asante.
Pia kaburi hilo la Chief Kibasila.
Kwa hiyo nyinyi mnajua kwa hili kaburi la marehemu babu, basi
Tunajua kaburi hili lina marehemu babu. Hata hivyo tulitumia nguvu nyingi sana kulipata hilo kaburi.
kulipata kwa vipi?
Maana mzee amenyongwa mwaka 1905 mpaka mwaka 2026, almost ni miaka 121 nahisi.
Naam. Naam. Naam, kipindi kikubwa.
Sasa ni kipindi kikubwa sana.
Mkarne mmoja.
Wazazi wetu walishindwa kufuatilia lile kaburi la mzee wao kwa sababu utengenezaji wa miundombinu, reli ya kati, wao walifahamu hili kaburi lilitolewa.
Naam, naam.
Kwa sababu kwa sasa lile kaburi lipo peke yake, lipo peke yake pale, hakuna kaburi lingine lile.
Umesema limetolewa wapi?
Wali wao pale sasa hivi
Walilihamisha likapelekwa pembeni.
hapana. Yani kaburi lipo pale pale.
Liko pale pale.
Tena kaburi haliwezi kuhama kwa tulivyofuatilia. Lina misukosuko mikubwa, watu wanapata itirafu kwa ajili ya lile kaburi.
Naam.
Yani ukijaribu kulitoa kwa maelezo tuliyopata pale kwamba mara ya kwanza walilitoa lile kaburi wakamkuta yupo mbichi kama amezikwa leo, anatoa harufu, wakalifukia. Mara ya pili nasikia wakatokea nyuki. Kwa hiyo ni kaburi ambalo haliwezi kutoka kwa maelezo ya wale ambao wahusika tulienda kuwaona pale.
Naam.
Maana sisi tulienda kupeleleza.
Naam. Naam.
Wazazi wetu walitueleza kwamba kaburi la babu yenu lipo Kamata, lakini wanalijua wazazi wetu baada ya miundombinu ya reli na reli ya mwanzo,
Liko mahali fulani. Wao walikuwa wanalijua. Naam. Ile ya mwanzo ilijengwa na Ujerumani, ile reli ya kati.
Nyerere, Rais Nyerere alitoa baadhi ya pesa kwa wenye makaburi pale ili waweze kutoa makaburi yao wayalete, yaliletwa yote Mburahati.
Hiyo una maana hiyo sasa kwa mradi gani sasa? Kwa sababu Wajerumani wamejenga kaburi liko pale.
Ndio. Nyerere wakati ana nini yupo rais alitoa kiasi cha pesa kwa kuhamishwa makaburi.
Kulikuwa utakwamishwa makaburi pale.
Kulikuwa na sehemu ambayo ile ni sehemu ambayo Chief Kibasila alipanga kwa ajili ya kuzika watu pale.
Okay. Kulikuwa na makaburi mengine pale.
Pale kulikuwa na makaburi mengi.
Kwa hiyo na yeye alikuwa na kuzuku watu wake.
Akaenda kuzikwa kwa watu wake. Yeye mwenyewe alitoa lile eneo kwa ajili ya kuzikwa.
Sadaka. Sasa nimeelewa.
Kwa hiyo Nyerere alivyoingia madarakani akatoa kiasi cha pesa ambacho unapatiwa kama familia ukahamishe kaburi lako.
Kwa ajili ya kupitisha miundombinu.
Miundombinu ya Dar es Salaam.
Sasa nimeelewa.
Kwa hiyo kwa bahati mbaya lile kaburi halikufanikiwa kutoka. Kwa wenyewe serikali watakuwa wanajua kwa nini halikutoka lile kaburi, lakini kwa nilivyofuatilia likabakia pale pale.
Kwa nini likabakia pale pale?
Kwa hiyo sisi wakati tunafuatilia hivi vitu vyetu vya Mzee Kibasila, Chief Kibasila, tukajaribu kwenda Kamata kuuliza, bana, sisi ni familia ya Kibasila, tuna ndugu yetu alikuwa anaongoza huu mji ambao kipindi cha kale unaitwa Mzizima, tunaomba kuuliza kuna kaburi hapa lilibaki, lakini hatujui ni la nani. Watu wa pale wa kwanza tuliwafuata mama mtilie wanaofanya biashara pale.
Naam.
Tukakutana naye yule mama ntilie, tukamuuliza, lakini hatukujitambulisha kama sisi ni familia ya Kibasila.
Akamwambia mama, sisi tumekuja lakini ni watu ambao tunatumia sana reli hii. Tunapanda kutoka Gongo la Mboto huko tunakuja hapa, lakini tunalikuta hili kaburi lipo halina mazingira mazuri, haliboreshwi, halitengenezwi. Sema bwana, sisi tuna mwaka wa 8 tangia tutoke Lelwe, tumehamishwa posta kuletwa pale Kamata kufanya biashara.
Kufanya biashara.
Lakini sisi tunasikia ili kaburi la Kibasila. Sasa sisi tukapata shauku, tukasema kumbe babu yetu yupo na kaburi lake, wanalijua kaburi lake.
Watu wanalijua kaburi lake.
Lakini yule mama akatupa mwongozo akasema hapana, naomba muende ofisi ya utawala Leli.
Taibu.
Kweli tukaenda ofisi ya utawala. Baada ya kufika ofisi ya utawala, kabla hatujafika tumekutana na mlinzi pale. Ambia bwana, sisi ni Wasamaria wema, tumetokea maeneo fulani, lakini sasa sisi tumekuja tunaliona lile kaburi. Lile kaburi hatujui ni la nani, au unaweza kutupa history ya hili kaburi, kwa nini limebaki? Yule mzee alifurahi sana. Akasema, kwani nyinyi kina nani? Akamwambia basi ni watu wema tu, tumekuja kuulizia ili tupate, maana vitu vikibaki Dar es Salaam hapa ambacho kipo katikati ya mji lazima kitakuwa na historia.
Naam.
Basi akasema bwana, huyu ndiyo mwenye huu mji huu. Ili eneo lote unaliona hili ni la huyu mwenye ili kaburi. Akamwambia sawa. Basi tunaweza kujua kabisa kupata haya maneno kiundani. Akatupeleka kule wanapoongoza treni. Tukafika kule, kwa bahati nzuri wakataka sisi tujitambulishe. Baada ya kutuambia lile kaburi la Kibasila, akamwambia sisi miongoni mwa familia ya huyu mzee, vitukuu vyake.
Bwana chifu bwana, mbona umshikilia mzee bwana?
Chief Kibasila.
Mzee kwako wewe bwana, babu yako bwana, kwetu sisi chifu bwana.
Kweli kweli kweli. Basi akasema ili kaburi la Chief Kibasila.
Pazi huyo au si Pazi? Wazalamu mta Pazi nini?
Pazi ni kweli, ni kweli Pazi. Ili kaburi la Chief Kibasila. Akasema sisi ni miongoni mwa familia yake na muda mrefu tunalitafuta hili kaburi, leo tumefanikiwa kulipata. Mnaweza mkatugea njia jinsi gani tunaweza tukalihudumia hili kaburi? Tukapata wasaa, tukawa tuna uhuru, maana pale kuna geti, kuna maaskari kuingia kule
Kuingia kwenye eneo la reli.
kwenye reli. Kwa hiyo tunaomba mtu pate maelekezo. Lakini kitu ambacho kinachotusumbua sisi wanafamilia, sisi familia wakati wazazi wetu wanafariki, kawaida hatuna kufungua mirathi. Sasa serikali inahitaji mirathi, kwamba wewe umefariki, amemwachia fulani mirathi yake, amefungulia fulani hawa watoto.
Ni kuwa walikuwa wanatafuta ushahidi kama kweli nyinyi ni ukoo
Wa Kibasila, Chief Kibasila.
wa Chief Kibasila.
Tukaambia sawa. Sasa tumejaribu kufuata hizo process za kufungua mirathi, tunazo mikononi, lakini kupata cheti cha kifo cha mzee Kibasila, Chief Kibasila, ni changamoto.
Hakipatikani hicho kipo.
Hakipatikani, maana hata kipindi hiko naona teknolojia hii.
Sheria ipo, sheria ya kumbukumbu, kwa kumbukumbu ipo. Sijui kwa nini wanapuuza historia hizi. Mwingine, lakini haya ni mengine tuyaache. Endelea bwana.
Ndio. Basi tumejaribu kufuatilia hivyo vitu, lakini bado tunaiomba serikali iweze kutusikiliza wanafamilia na kutuweza kupata vitu vya ndani. Maana sisi sasa hivi wanafamilia tuna sehemu ambayo inaitwa huko Kisangile Bomani. Ile sehemu ya Kisangile Bomani ni sehemu ya historia kubwa.
Naam.
Hata wewe mzee leo ukienda nikikwambia hapa ndo alipoishi Chief Kibasila na hii ngome nikakuonesha mazingira jinsi yalivyo, inapendeza kuiweka kwenye historia au kuweka moja ya makumbusho.
Naam.
Sehemu kama zile zingekaa kwenye makumbusho, lakini nimefika makumbusho, kitu ambacho nilichoambiwa, nakumbuka niliambiwa una uwezo wa kufungua makumbusho yako.
Wewe ufungue makumbusho yako.
Kwamba ni
Kila mtu akifungua makumbusho yako sitakuwa hatari.
zitakuwa hatari. Nikasema da, ni kweli.
Pale makumbusho hakuna chochote cha Kibasila.
Vingi hata mimi niliwasaidia kuvipata.
Vitu gani uliopelekea?
Niliwapelekea, kuna document moja ambayo nimeitoa kwenye library ya Dar es Salaam ambayo inamzungumzia Kibasila kipindi cha uongozi wake. Kibasila wakati mji unaanzishwa, nani alikuwa kiongozi wao.
Wasomaji wangu, wasikilizaji wangu hapo wanaweza kuiona hiyo document? Ukuja nayo.
Document ipo, nimekuja nayo, nimeiprinti.
Ukuja nayo. Iko wapi?
Ipo kwenye nini pale? Kwenye nini? Kwenye
Ha?
document hapa.
Inasemaje hii document?
Sasa hapa kidogo ndio mpaka nivae miwani hapa. Naona hizi imeandikwa kwa Kiingereza.
Mimi miwani tayari ninayo. Wanasema au wanasema the history of Dar es Salaam.
Ndio.
Wanasema ilikuwa wakiishi wafanyabiashara wa Kiarabu na Wazaramu wa Machomvi, moja ya jamii ya Wazaramu katika miaka katikati ya miaka karne ya 19 chini ya Pazi
Ndio. Ndio.
kama Digalu Kibasila. Hii nasema hivyo. Hii umesema ulipata makumbusho hii,
Nilipata kwenye maktaba ya hii ni Dar es Salaam.
maktaba ya pale makumbusho pale.
Makumbusho.
Okay. Okay, afu hapa wanaeleza reli ile, nasema wakati wa kujenga nani reli ile vita vikauma mwaka 1995 na vikaenea mpaka huku hapo wanasema mashariki kufika huku Dar es Salaam, ambayo wakati ule wanasema hapo sababu kuwa akiishi
Kisangire. Kisangire ndani ya Marabani.
Kisangire ndani ya Maneromango. Na nasema kuwa wasababu yako walitengeneza jeshi kupigana na Wajerumani lakini wakashindwa.
Vita vya kwanza.
Na sasa hapa ndo wanaposema uongo, wanasema kuwa alijiua babu yako.
Hapana. Hapo ni uongo.
Na unaona watu hapo kwa uongo wanasema atakajiua wakati mtu amenyongwa.
Hakujiua. Maana mzee wetu Chief Kibasila alinyongwa na familia walipewa kisu kama jamvia. Walipewa jamvia, walipewa birika, jambia.
Jambia liko lake.
Walipewa familia baada ya kunyongwa. Tulipewa jamvia, jambia.
Jambia. Jambia.
Jambia.
Sikile ile
Ni kisu kile kirefu kile cha nini kile?
jambia inakuwa fupi tu.
Jamvia. Jamvia. Ni kisu kile kirefu kile cha kama wanapigana nayo kina Ottoman kile.
Jambia ni ewa. Sasa hakuna neno sema Wamepewa jambia.
Jamvia, tulipewa sinia, tulipewa na birika.
Birika.
Hivyo mimi nilifanikiwa kuviona. Lakini baba yangu miongoni mwa kitu alichokipoteza, baba yangu mzazi mimi Kasim Mohamed Kibasila alienda kufanya kipindi wakati mimi nasoma.
Kipindi cha nini?
Kipindi kama hiki ambacho tunakifanya, kumuelezea mzee wake Kibasila, maana wazungu walikuwa wanamfuata kupata kujua habari zake.
Naam. Naam. Naam, kutaka kujua habari zake. Ilikuwa mwaka gani huo?
Mwaka 2000
Wazungu wametoka nje.
na wanatokaga nje walikuwa wanamfuata
Watakuwa Wajerumani hao bila shaka. Taibu.
mwaka 2002 nahisi wakamfuata.
Naam. Naam.
Baada ya kumfuata wakamchukua. Maana mzee wangu alikuwa anaishi huko, kuna kijiji kinaitwa Kihare Uzaramuni huko huko karibu na Kisangire Bomani hapo.
Uzaramuni huko. Naam. Naam.
Baada ya kumfuata wakamchukua kwenye Prado. Wakamwambia beba vitu vyote. Akabeba hilo jamvia, kisu iko ambacho alipewa, sinia na birika.
Sinia na birika.
Birika ilikuwa ya shaba, lakini kile kisu kilikuwa ukikitoa kwenye ile nini yake ilikuwa kina yani Wazaramu wa Uzaramuni huko wanajua babu yangu alivyokuwa anatisha na iko kisu.
Ala yake. Na.
Mohamed Kibasila sasa babu, maana ndo alikuwa anakivaa iko kisu akipita
Wakati huo wa utawala wake.
anapita anapiga piga, laleni. Kwa hiyo watoto wote wanaingia ndani wanamuogopa Kibasila.
Okay. Naam.
Kibasila ni jina kubwa sana.
Taibu.
Kwa hiyo baba alikuja kufanya interview mjini, wakamleta wakampandisha na vile vitu wakamleta wakampandisha gorofani, akafanya kipindi, wakamwambia iko kisu kiache.
Akachukua na vitu vyake. Naam. Tuachie.
Tuachie. Kesho tutakuja kumalizia kipindi.
Naam.
Wakamrudisha. Kumrudisha wakumfuata tena. Mzee kwa bahati mbaya anasubiri.
Kasubiri.
Sasa babangu naye alikuwa mtu mzima kidogo. Akasubiri, akasubiri, akaona imeshindikana. Akajaribu kumtafuta yule mtu ambaye alimpeleka kule kufanya hiki kipindi, hakupatikana.
Naam.
Akafunga safari akarudi kijijini, akaacha kile kisu. Ndio kilivyopotea.
Lakini yani sinia na birika alirudi navyo.
Akarudi navyo. Kwa bahati mbaya na hivyo sinia Na hiyo birika sinia, kuna mzee ambayo tunajaribu kumfuatilia ndo alibaki nayo.
Taibu.
Birika ikauzwa pia.
Nani kanunua?
Hatukumbuki, maana sisi nayo tulikuwa wadogo sana.
Mjui.
Lakini sinia tuna uwezo wa kuipata, maana mtu aliyowekewa bonde mpaka mzee anafikwa na umauti, tulijaribu kuongea naye
Alimpa ile kwa kumkopesha pesa.
kwa kumkopesha pesa, maana mzee wangu alikuwa anapenda chai sana. Na hisi alienda kunywa chai hapo kwenye mgahawa, akasema basi kwa sababu sina pesa basi baki na hiki kitu, na yeye akaona kile kitu ni ya thamani.
Sasa ni muda gani mzee wako amefariki lini?
Amefariki 2016.
Kwa hiyo ni miaka 10. Mkifuatilia mnaweza mkaipata hiyo sinia. Na kama yule bwana atajua thamani yake, atahifadhi.
Ataihifadhi. Na nilijaribu kufuatilia hilo, ameihifadhi nasikia. Kwa hiyo nahisi siku mbili hizi tuna safari ya kwenda huko kama familia.
Mimi na hakika kwa hao walitoka Ujerumani, sisemi kama walikuwa na nia ya kuondoka na hicho kitu.
Ndio.
Sengine imetokea dharura tu wameondoka nacho. Maanake Ujerumani pale kuna taasisi kubwa sana ya utafiti, mimi naijua, inaitwa Zentrum Moderne Orient. Mimi nimekwenda pale kukaa mwezi mzima nafanya utafiti, na kuna watu nawajua pale, nitajaribu kuwauliza kama wanajua kama kuna jambia ya Kibasila iko kwao, na kama ipo sidhani kama kutakuwa, kwa sababu mkurugenzi kafika mpaka hapa nyumbani kwangu.
Ndio. Sawa.
Mkurugenzi ni mtu tunajua na vizuri, na anasema Kiswahili vizuri sana, na ni mtu mwema, tunaweza tukaipata.
Sawa.
Twaibu, endelea bwana.
Sawa. Basi baada tuzungumzie baada ya kunyongwa Chifu Kibasila kwa ule ushujaa wake, baada ya kutugea hiyo jamvia, birika na sahani, sinia.
Sinia.
Baada ya kupewa hivyo vitu ndipo vikaanzishwa taasisi mbalimbali kwa ushujaa aliotoa, yani uliopatikana kwa Chifu Kibasila, kama wodi ya Kibasila.
Naam.
Maana wengi wanaiona ile wodi ya Kibasila wanajua ni daktari.
Si daktari. Hata katika leo nimesoma asubuhi, wanasema nimefika na talii wamesema, nikasema watu wajui historia ya Kibasila ile kwa heshima yake.
Kibasila ndiyo chief. Umeona? Kwa heshima na
Kwa sababu hospitali kwa mjini kwake.
ipo mjini kwake, wakatoa jina hiyo wodi ya Kibasila, ikaanzishwa shule ya Kibasila.
Maarufu.
Kisarawe kule naye hatukuachwa. Kisarawe kuna kambi ya jeshi Kibasila.
Ala, hii ndio leo nasikia. Okay.
Kuna kambi ya jeshi ya Kibasila na pamoja na mitaa mbalimbali. Lakini hata pale Kamata pia nakumbuka kunaitwa soko la Kibasila pale kwenye kaburi lake.
Kuna soko pale jirani.
Lilikuwa soko la Kibasila kabla hii reli ya nini.
Kabla reli ya nani ya SGR haijapita pale.
Lilikuwa ni soko pale, na hata hivyo bado wafanyabiashara bado wapo pale, wanaendelea kufanya biashara ndogo ndogo pale kwenye lile soko la Kibasila.
Mimi ningependa kwenda kuliona kaburi la mzee. Tafuta siku tufuatane tuende pale.
Inshallah
Na tunaweza tukafanya kipindi pale pale hata cha kifupi tu.
inshallah inshallah. Sawa, kaburi lipo linatusubiri.
Naam.
Kaburi lipo.
Hebu zile picha usema za nani za kaburi.
Picha za kaburi zipo kwenye simu.
Basi kazi kwenye simu zache tutamrushia tu bwana.
Picha za kaburi zipo kwenye simu. Lakini sisi kitu kikubwa ambacho tunakiomba serikali yetu iweze kuwakumbuka hawa wazee wetu. Wazee walitumia nguvu nyingi, na kama inavyoelezwa hapa, vita vya Majimaji Kibasila alishiriki, lakini hajatajwa popote.
Ameshiriki. Hajatajwa popote. Naam.
Na hata kwenye wale mashujaa, siku za mashujaa, sidhani kama kuna shujaa anaitwa Kibasila, sidhani.
Hajakutajwa. Na mimi nimefika kama nani katika kumbukumbu nyingi tu.
Sasa.
Sijapata kuona, nimepitia sijapata kuona mahali popote ambapo wamesema kuwa Kibasila alishiriki kwenye vita vya Maji Maji.
Lakini ni shujaa pia kama hivyo vitu.
Yeye kafa mwanzo kabisa, maana ilianza 1995 mpaka 1997 vikawa vita vimekwisha.
Lakini ni kiongozi ambaye na yeye alishiriki kwenye hivyo vita.
Inatosha bwana kuwa umetupa historia ya mzee wetu Pazi Kibasila, na inshallah huu ni mwanzo tu, naamini kuna kitu kitafanyika. Haya mambo yanatakaga mwanzo tu, afu watu wanachukua.
Wachukua. Sawa.
Asante sana bwana, kushukuru bwana.
Asante nawe pia mzee wangu.
Asante, asante.
Asante.